Harusi lini?
Tunategemea Mwenyezi Mungu akipenda Ijumaa.
Ijumaa kesho kutwa. Sasa nikwambia labda hamfahamu timu iliyokuja, labda nijitambulishe. Mimi naitwa Rajab Ali Rajab, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Unguja, na katika hili tumekuja na kamati yetu ya ulinzi na usalama, baadhi ya wajumbe, ingawa sio wote, lakini kuna afisa elimu wilaya, na tunajua mzee umetoka Bagamoyo umekuja, taarifa zako tunazo.
Naam. Naam.
Sasa kilichopo, tuna taarifa kwamba mnataka mfanye harusi Ijumaa, na tunashukuru mzee umethibitisha kweli mna harusi Ijumaa, isipokuwa mnataka kumfanyia harusi ni mwanafunzi wetu kama serikali.
Naam.
Sijui mzee unajua kama mtoto anasoma hujui?
Najua.
Unajua kama mtoto anasoma. Sasa kama mzee unajua kama mtoto anasoma, yani kuna kitu gani kinachokupelekea kumpelekea mtoto kwenda kumuozesha mtoto ambaye anasoma? Mkaanza kuvuta mpunga waume, yani kipindi kile kimeisha. Yani mwanafunzi kwenye wilaya hii sasa hivi haolewi. Zungumzia matendo ya udhalilishaji, yani haina maana kama mtoto lazima abakwe. Mtoto kumkosesha haki yake ya elimu, halafu baadaye ukataka aolewe, awe anataka ye mwenyewe awe hataki ye mwenyewe. Kama mwanafunzi, manake haki yake ya kwanza ya msingi hakikisha kwamba anapata elimu. Hilo ndio jambo la mwanzo la msingi. Kwa hiyo vinginevyo manake hakuna harusi.
Mkuu wa wilaya Kaskazini B Unguja Rajab Ali Rajab amesitisha kuendelea kwa harusi ya mwanafunzi wa kidato cha tatu huko shehia ya Mgambo Kaskazini B Unguja. Akizungumza na wazazi wa mtoto anayetaka kufanyiwa harusi siku ya Ijumaa, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B amewataka wazazi hao kusitisha mara moja harusi hiyo na kumwacha mwanafunzi huyo amalize masomo yake ndipo mambo mengine yaendelee.
Mazingira ambayo serikali tutakayokubaliana nayo, mwanafunzi akatishwe masomo aolewe, hakuna. Awe anaenda skuli kwa mikwaju kila siku, awe akienda skuli lazima aje kuburura miguu ili apate apelekwe shule. Maana yani tunachozungumza kama serikali, hakuna harusi kwa mwanafunzi. Yani mzee ambaye anafanya harusi kwa mwanafunzi wetu, maana mwanafunzi ni wetu. We mzazi umemzaa mtoto mpaka anafikia kwenye kiwango cha elimu cha form 3, maana yake serikali tangu darasa la kwanza kuna harama imekula. Mpaka hiyo form darasa la kwanza kafaulu, la pili, la tatu, mpaka anamaliza la 10 form 2 anaingia form 3 anafaulu. Mtoto ana akili, mtoto kisha faulu form 2 anaenda form 3 anaenda form 5 form 4, mnamtafutia mume kwa mazingira. Na vizuri tumefahamiana, tulikuwa hatujuani. Kwa hiyo harusi hii serikali ya wilaya inaifuta rasmi. Hapana harusi, na mtoto anatakiwa arudi skuli aendelee na masomo. Akisha kumaliza yuko form 3, mwacheni afanye mtihani form 4. Kama anataka mume akifeli form 4, manake hapo wazee mnakuwa mko naye kwenye mikono yenu. Akifaulu form 4 kuingia form 5 si wenu, mumsubiri. Kwa hiyo kama nataka mume, nafikiri mngemsubiri tu mwaka mmoja na nusu, miaka miwili iliyobakia, lakini tunahakikisha kwamba mtoto anaendelea kupata haki yake ya msingi. Na bahati nzuri nimekuja nimekuta baba yake mzazi, nimekuta baba yake mkuu. Fanya kosa ambalo halikubaliwi kisheria, na kama halikubaliki maana na serikali hatuwezi kukubali lifanyike. Tuna wendo wali wake ambao tutakuja kumpa mkweo mkono. Kwa hiyo mwambie mkweo mtarajiwa asubiri mtoto wako amalize kusoma, amalize kusoma.
Sisi tunashukuru kwanza
Baada ya kumaliza kusoma mambo mengine atafuatia.
Wazazi wa mwanafunzi wanasema kutokana na tabia za mtoto wakaona bora wamwozeshe.
mazingira mazito ambayo yanakuwa yanatokea katika hii familia, baada ya kwamba watoto kama sisi tuko mbali kwenye kuhangaika, watoto tunawacha na bibi yao, inatokea matatizo ya kwamba mtoto hapa kwenda shule kwa bakora kila siku na ndani kulala halali. Inafikia pahali mzazi kama anayekaa naye anamshindwa, na anafikia pahali kuamua kwamba bwana tumruhusu tu aende huko, kwa sababu ndicho anachokitaka, kwa sababu mimi napata tabu, nyewe mko mbali na huyu mtoto hapa hakai. Kwa hiyo sio kwamba huyu bibi kamuozesha au kumtaka aolewe kwa hiari kwamba mjukuu wangu usisome ubora uolewe.
Sikiliza baba mtu.
Tunaomba msamaha, na hata hivyo tunashukuru kwa kuja kwamba kutuletea busara kama mlivyosema nyinyi wenyewe, na tunaomba Mwenyezi Mungu akujalieni imani hii, kama itakavyokuwa na harusi itafeli, isipokuwa kutakuwa na watu tunahitaji msaada mmoja kutokana na mtoto na nyendo pamoja na walimu, kwamba anafikia pahali kuwa mpaka inafikia mazingira haya hapa, inabidi walimu nao kidogo labda wasaidie jua hili mpaka atakapomaliza jua kusoma. Lakini
Nilikuwa nafahamu kama mwanafunzi, lakini kutokana na vitendo vyake, kila tunavyomkanya, kila tunavyofanya hasikii, anakimbia ndani humu, Anatoka saa 7 usiku, saa 8. Kwa hiyo tukaona haina jinsi tena, basi tumuozeshe tu. Itakuwa ndo solution kwa sababu si atakuwa yule aliyokuwa anamfuatilia ndo anaye. Tumepokea kwa unyonge, lakini ndo kwa vile serikali ishaamua hatuwezi tukapingana nayo.
Hamis Juma Hamis ni sheha wa shehia ya Mgambo, ameonyesha kusikitishwa kwake juu ya tukio hilo pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Swala hili sitokubali na wazee wetu kwamba swala hili lifanyike kwa muda huu. Tunalotaka mtoto mpaka amalize masomo ndipo ataruhusika kuolewa. Kwa kipindi hichi jamani, mimi siko pamoja na nyinyi wazee, niko pamoja na serikali. Tuhakikishe kwamba mtoto mpaka anamaliza masomo ndiye anaozwa mume. Kipindi hichi mtatusamehe. Swala hili kusema kweli, sasa nimejisikia vibaya sana mimi. Nafsi yangu imejisikia vibaya sana kuolewa mtoto bado yuko skuli anasoma. Mimi nimejisikia vibaya sana. Najihisi unyonge hasa swala hili kutokezea katika sherehe yangu kwamba lifanyike bila mimi kupata taarifa yoyote. Inafika mpaka mheshimiwa mkuu wa wilaya kuipata taarifa hii kwamba mimi sina hapa. Wazee vipi, tumedharauliana au? Kwa vile mpaka hivi sasa mimi swala hili napiga vita lisifanyike hata kidogo. Wito wangu kwa jamii sio hawa tu waliotoka kufanya swala hili, na wengi wengineo katika wilaya yangu kabisa nalipiga vita swala hili, ikiwa mimi ni shehe wa shehe ya Mgambo. Silitaki kabisa nilisikie.
Afisa elimu Kaskazini B na mwalimu mkuu wa skuli ya Kinyasini anaposoma mwanafunzi huyo walikuwa na haya ya kusema.
Na kesi kama hizo, maana kwa Kinyasini ni uzoefu. Hivi karibuni form 4 kuna mwanafunzi kafanya mtihani na mimba pevu tu, lakini tumekwenda kumuomba kwao kwa sababu walikuwa tayari washamtayarisha harusi. Tukatoka na mwalimu shauri nasaha, tukamuomba angalau kwa sababu mwanafunzi alikuwa ni hodari wa science. Kwa hivyo tunashukuru kwamba kafanya mitihani kamaliza vizuri. Tena tunasubiri. Kwa mie kwa hili nimefurahi sana, na kama kuna adabu basi, kama kuna sheria manake itumike, isiwekwe nyuma, isiwe labda tunasema tu lakini utekelezaji unakuwa mfupi. Kwa hivyo utekelezaji kama huu wa kulifuatia leo usiku huu, kwa kweli mimi nimefurahi sana tu.
Wazazi wana jukumu la kuwalea watoto na kuhakikisha kwamba wanapata elimu yao kama vile serikali ilivyoagiza kwamba wanafunzi wote kuanzia darasa la kwanza mpaka la 12 wapate elimu bila ya malipo. Sasa wazazi ambao watakuwa wanajitokeza kufanya shughuli kama hizi, serikali isisite kuchukua sheria ili kuhakikisha wanafunzi wanapata haki zao.
Bibi harusi mtarajiwa hatukumkuta kwani alikuwa mjini anapambwa kwa ajili ya shughuli hiyo.
Wanafunzi wa shule kuweza kuolewa. Kwa hiyo ndio sababu hasa ya msingi, manake tunachojaribu kuweka, tunaenda kuweka misingi kwamba mtoto akipelekwa shule hakikishe kila mmoja anaweza kupata ile elimu ya lazima ambayo serikali inaitoa, na nafikiri elimu hii kwetu Zanzibar inatolewa bure. Kwa hiyo hakuna sababu ambazo zinapelekea mtoto muweze kumkatisha masomo ili aweze kuolewa. Tena nimekuja kuizuia usiku huu, maana kesho ndio ilikuwa watu wanamkia kwenye harusi. Nakubaliana na wazee, nafikiri mmeshuhudia wao wenyewe wamekonfesi kwamba na wameka ahadi mbele ya serikali kwamba hii ndoa wataizuia kama ambavyo serikali imeagiza. Kwa hiyo tuweze kufanya kazi kwa mashirikiano, kwa sababu kama serikali, maana yake hili tusingelijua kama hakuna raia wema ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo unaweza kuona zipo nyingi, serikali hatuzuii, lakini tunafanya hayo kwa sababu hatuna taarifa ya kutosha. Lakini taarifa itakayokuja yoyote, wewe fikiria taarifa tumeipata leo saa 7 za mchana, lakini leo saa 2 usiku huu tumekuja kuzuia harusi. Kwa hiyo tukipata taarifa basi tutazuia kila ambacho tutakayoipatia taarifa. Lakini kwenye wilaya ya Kaskazini B tutahakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wameandikishwa wanapata haki yao ya elimu kwa kila mmoja kwa darasa ambalo yupo. Akisha kukamilisha elimu yake ile ya msingi ambayo anatakiwa asome, basi mambo mengine yataendelea. Lakini tusiwaharakishe watoto katika mambo yasiyowahusu. Ukifika muda wake wa kuolewa ataolewa tu. Lakini kama ni mwanafunzi, manake muda wake wa sasa anatakiwa aweze kusoma. Maana tukiwakatisha masomo hawa, huko mbele tunakokwenda tunahitaji madaktari, tunahitaji waandishi wa habari wazuri kama hivi, tunahitaji mawaziri, tunahitaji makatibu wakuu, marais na viongozi wengine. Maana kila mtoto akifikia umri, serikali tukiacha tu aolewe, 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 tunakwenda kujenga taifa bovu, taifa ambalo litakuwa halina wasomi, taifa ambalo watu wake watakuwa mbumbumbu. Kwa sisi kama serikali ya wilaya, nafikiri hili ni dhamira ya serikali kuu, kwa sisi tunalisimamia tu. Kwa tutahakikisha kwamba watoto wote ambao wanastahili kupata elimu basi wanapata elimu.
Na likitokea jingine lolote kama hili, kama mtangazaji unasema zinatokezea nyingi, basi tushushie tu hiyo taarifa. Hata kama anaolewa saa 7 ukitupa taarifa saa 5, basi saa 7 tutakwenda kuzuia harusi.